Waheshimiwa madiwani bahati nzuri wako hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa. Ni wazi toka asubuhi namna ambavyo wameelezea fedha hizi zilivyoweza kusaidia katika mji wa Chalinze. Nchi yetu ni kubwa, bado na halmashauri zingine zinahitaji kupata fedha hizi ili ziweze kujivunia kama ambavyo Chalinze tumeweza kujivunia.
Sisitiza jamani, muendelee kutangaza huu mradi ni mzuri sana. Kwanza hivi viwanja viko karibu na barabara, alafu nye Chalinze mko karibu na Dar es Salaam. Uhitaji wa viwanja kwa watu ni mkubwa sana. Endeleeni kuvitangaza, nina imani watu watachukua na mtarejesha hiyo bilioni 2.5 haraka ili halmashauri zingine waweze kuchukua.
Ambazo hazijalipa hela, kamati imekusudia kabisa kuhakikisha tunawafuata huku mliko. Kwa pamoja na mapokezi mazuri tunafurahi, pamoja na chai nzuri tunafurahi, pamoja na hamasa zote. Mkurugenzi leo upo, tunaomba utuambie pesa zetu unalipa lini? Kwa kweli sina jinsi ya kukuchekea wakati jimbo la Muhambwe tumepima vijiji 9 tu katika vijiji 50. Wewe unamaliza kupima jimbo lako, mimi langu nimepima vijiji 9 tu. Naomba pesa ili hizo pesa nazo zije Muhambwe, tuweze kuipima Muhambwe na wenyewe waweze kupata hati ili migogoro ipungue. Control number inabaki leo, na sisi kabla hatujamaliza bunge tunaomba tupate hii taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hatuwezi kuja huko alafu tukaondoka na maneno tena ya matumaini.
Naomba sana watendaji msimamie madeni, lakini pia muendelee kuhamasisha kama alivyosema wenzangu, muendelee kuhamasisha wananchi ambao wamejitokeza kuchukua maeneo haya wachukue na kuyalipia, kurejesha fedha, na nyinyi halmashauri muweze kurejesha fedha ili halmashauri nyingi zile zinazosubiri hizi fedha ziweze nayo kupimwa, kwa sababu lengo la serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba nchi yote imepimwa, imepangwa na imepimwa, lakini pia ni chanzo kikuu cha mapato ndani ya halmashauri, lakini pia ndani ya wizara.
Kwenda kusimamia yale maelekezo ambayo mmetupa kama kamati yetu, na tutaanza na mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, hasa hili la mkoa wa Pwani kupata kamishna, kwa sababu alikuwepo na kwa bahati mabadiliko yaliyokuja kujitokeza aliondolewa na hawajapata mbadala, na tutaendesha kasi ya kutosha kwa sababu waziri ameshaelekeza, na nadhani baada ya muda mfupi mkoa wa Pwani utapata kamishna.